Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans, kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba Yanga wanakwenda kurudisha mashine zao ambazo ziliwahi kuwa katika kikosi chao ambacho wanaamini ya kwamba watakwenda kutengeneza moja kati ya combination nzuri ndani ya kikosi chao. Ni nani huyo ambaye anarejea kwa mara nyingine tena katika kikosi cha Young Africans, na vipi uhusiano wake na rais wa Young Africans Engineer Hersi kwa sasa uko vipi mara baada ya kuweza kutangazwa kwamba anarejea kwenye kikosi cha Young Africans? Ni nani huyo? Tutakwenda kujua hapa hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Ebana, taarifa ambayo nimekusogezea hapa ni kuhusiana na kiungo wa Azam FC. Hapa nazungumzia Fei Toto, miongoni mwa nyota ambaye kwa sasa anauwasha mwingi, ni kinara kwenye asisti ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Anaongoza kwa kutoa asisti, ana asisti takribani 9 mpaka sasa hivi katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Inaelezwa kwamba Fei Toto mpaka sasa anaongoza kwenye kugawa assist, yani kugawa pasi za upendo kwa washambuliaji wenzie. Sasa mimi nimekusogezea taarifa kuhusiana na kile kinacho zungumzwa kwamba Fei Toto anaondoka ndani ya kikosi cha Azam FC kutokana na kuwa na nje ya makubaliano, ambapo inadaiwa ya kwamba Fei Toto akihitaji mshahara wa milioni 33 kwa mwezi, huku Azam mwenyewe akiweza kuongeza dau tofauti na hilo ambalo yeye analihitaji ndani ya kikosi cha klabu ya Azam FC. Sasa taarifa awali zilikuwa zikidai ya kwamba mwamba huyo anaelekea katika mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku taarifa zilikuwa ni nyingi kweli kweli, ukiweza kushuhudia hata viongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wakiweza kujiandaa kutuma ofa, na walidaiwa ya kwamba wametuma ofa ya shilingi milioni 300 pamoja na kuweza kumweka Reani golikipa wao Tanzania 1. Hapa nazungumzia bwana Aishi Salum Manula, lakini Azam FC wakatolea nje dili hilo akihitaji zaidi ya shilingi bilioni 1.3 ili kuweza kupata saini ya nyota huyo kwa mtu ambaye anahitaji kuweza kurejea ama kutua kwenye kikosi chake. Hapa nazungumzia Fei Toto, lakini taarifa inasema ya kwamba Yanga yatoa tamko ishu ya kumrudisha Fei Toto ndani ya mitaa ya Jangwani kwa mara nyingine tena. Taarifa hiyo iko vipi na ina ukweli ndani yake, huku kukiwa na taarifa zisizo rasmi kumuhusu star wa kikosi cha Azam Feisal Fei Toto kuwaniwa chini chini na wababe wa Kariakoo, klabu za Simba na Yanga. Hatimaye uongozi wa Yanga wanaodhaminiwa na moja kati ya makampuni makubwa kabisa kupitia ofisa habari wa timu hiyo Ali Kamwe ametoa tamko zito kuhusu hatma ya Fei Toto kuvaa tena jezi ya Young Africans kwa mara nyingine tena toka alipoweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, kukiwa na shutuma kadhaa ambazo ziliweza kutolewa. Akasema ya kwamba hawezi kurudi bila ya engineer kuweza kuondoka, yeye hawezi kurudi katika kikosi cha Young Africans. Lakini Fei Toto ameweza kuyaweka chini hayo ama ni vipi? Mara baada ya kuwa na mafanikio makubwa katika msimu wake wa kwanza akiwa na kikosi cha klabu ya Azam, alifanikiwa kuibuka mfungaji bora namba 2 nyuma ya Aziz Ki baada ya kufunga mabao 19. Zikaibuka taarifa kwenye dirisha kubwa la usajili juu ya kuwepo mpango wa Simba kumhitaji Fei Toto kama mbadala wa Chama aliyekuwa ametimkia ndani ya kikosi cha timu ya Young Africans. Licha ya kuthibitisha kuwepo mazungumzo kati ya Simba na Fei Toto, lakini star huyo amesalia ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Azam. Feitoto amefichua wamemalizana na injinia. Katika mahojiano yake hivi karibuni, Feitoto amenukuliwa akisema licha ya hapo awali kuwepo kwa sintofahamu kati yake na rais wa klabu ya soka Young Africans Engineer Hersi Saidi, lakini kwa sasa wawili hao wana mahusiano mazuri na amekuwa akipokea ushauri mwingi kutoka kwa kiongozi huyo, ambapo awali waliweza kuingia katika sintofahamu ambapo Feitoto alikuwa akiweza kudai kwamba anaomba kuvunja mkataba, lakini Young Africans wakagoma kweli kweli. Yanga wenyewe msimamo wao ni upi kufuatia taarifa hizo ambazo zinazoenea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mwamba huyo kurejea kwenye kikosi cha hapa nazungumzia Yanga. Kufuatia issue hiyo, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe ametumia jukwaa la akaunti yake mtandao wa kijamii wa Instagram kulitolea ufafanuzi, ambapo aliandika ujumbe ufuatao: nimemsikia Feitoto akisema hana shida na Engineer Hersi, wanaongea na anapokea pia ushauri mwingi kutoka kwake. Feitoto pia akasema yuko tayari kucheza tena ndani ya jezi bora aipendayo ambayo ni Young Africans, ambapo kumbuka kwamba Feitoto amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanawika kweli kweli. Nimemsikia yule winga Sila akionyesha tamaa yake ya kutaka kuja Yanga. Binafsi haijanishtua sana. Hivi sasa ni ndoto ya kila mchezaji kuvaa jezi ya Yanga ili afikie kilele cha ubora wake. Kauli za hao wachezaji wawili kutoka Chamazi zimeonyesha ni kwa kiasi gani daraja la utu wa viongozi na ubora wa kikosi chetu ulivyo hivi sasa. Niseme tu tajiri GSM ameshasikia kilio cha Sila. Hapa nazungumzia mchezaji yule wa klabu ya hapa nazungumzia Azam pamoja na Feitoto, ambapo Ally Kamwe anasema ya kwamba tayari tajiri GSM ameshasikia kilio chao na tumeshamsamehe Feitoto. Hawa ni wachezaji wazuri wanaostahili kucheza CAF Champions League kwenye hatua kubwa kubwa na kufaidi bonus ya hela ya rais wa nchi, yani zile pesa za mama Samia, pengine na wenyewe wangepata kuweza kuzionja kutokana na ukubwa wa viwango vyao. Nichukue fursa hii kumkaribisha Feitoto na Sila waje New Amaan Complex, ambapo waje hapa nazungumzia KMC Complex, kuungana na wananchi wakishangilia timu yao, ambapo ukiweza kuzungumzia Dube anasema kwamba Dube alianza kushangilia jukwaani na sasa tunashangilia naye, unaona bana, ambapo uliweza kushuhudia hilo. Azam wathibitisha kupokea ofa. Kupitia msemaji wa Azam Hashim Ibwe ameweka wazi kuwa kweli wamewahi kupokea ofa kadhaa kutoka timu kubwa hapa Tanzania na nje ya nchi, lakini akaweka wazi kuwa kuna timu Tanzania inaweza kumnunua Feitoto kwa sasa, huku akijinadi ya kwamba timu hizo hazina hela ya kutosha kuweza kununua ama kupata saini ya nyota huyo. Kwa hiyo kila mmoja kwa sasa anavutia upande wake. Azam bado anaonyesha nia wazi kabisa kumhitaji nyota huyo, huku klabu pia ya Simba Sport Club wakihitaji huduma ya Feitoto kuongeza nguvu katika eneo lao la ushambuliaji, huku Young Africans wao wanahitaji kuendelea kutonesha kidonda chao pale pale walipoishia kwa kuweza kuongeza makali kwenye kikosi chao, kwani uwepo wa Feitoto utaongeza nguvu na hali ya upambanaji. Unadhani ni wapi sehemu sahihi kwa Feitoto kucheza soka kwa msimu huu na inayoendelea? Ni kati ya Azam, Simba pamoja na Yanga? Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama.